Imefanya mashambulizi dhidi ya Iran likisema kwamba ni kulipiza hatua za Iran za kuzilenga tena meli za kibiashara katika eneo la mlango bahari wa Hormuz. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kwamba makombora yameyalenga maeneo ya jirani na Sirik na Bandar Abbas kwenye pwani ya kusini mwa nchi hiyo. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM imesema hatua za Iran ni ukiukaji wa wazi wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Kwa upande wake, Iran imeelezea mashambulizi ya Marekani kuwa ni ukiukaji vilevile wa makabiliano ama makubaliano hayo na kuonya kwamba itachukua hatua kali. Kiongozi wa mrengo mkali wa kulia nchini Ufaransa Marine Le Pen amesema kwamba bado anaendelea na azma ya kugombea urais mwaka ujao licha ya kushindwa rufaa dhidi ya hukumu ya kutumia vibaya fedha za bunge la Ulaya. Amesema kwamba atapinga uamuzi huo katika mahakama ya juu zaidi. Iwapo mahakama ya juu ya Ufaransa itaidhinisha hukumu hiyo, basi atalazimika kuvaa kifaa cha kielektroniki cha ufuatiliaji, jambo ambalo linaweza kuathiri kampeni yake. Hili litakuwa jaribio lake la nne kuwania urais na wachambuzi wanasema linaonekana kuwa nafasi yake bora zaidi hadi sasa.
Of course, Marine Le Pen
Bila shaka Marine Le Pen ndiye mgombea wetu. Tunafurahia kuona kwamba sasa ana uhuru wa kugombea urais. Tunafurahia pia kwamba ni wananchi wa Ufaransa watakaoamua badala ya majaji kuamua masuala ya kisiasa nchini Ufaransa.
not politics in France.
Rais anayemaliza muda wake nchini Colombia Gustavo Petro amesema ataiomba mahakama kufuta matokeo ya uchaguzi uliompa ushindi rais mteule Abelardo de la Espriella aliyeshinda kwa kura chache mwezi uliopita. Kwa kujibu, bwana de la Espriella amesema kwamba amesitisha mchakato wa kupokezana madaraka. Zaidi na Florian Kaijage.
Kiongozi huyo wa mrengo wa kulia amemshutumu Rais Petro kwa kujaribu kung'ang'ania madaraka kupitia kile alichokiita mapinduzi ya kisiasa, akidai anashirikiana na mgombea wa mrengo wa kushoto aliyeshindwa katika uchaguzi huo, Seneta Ivan Cepeda. Abelardo de la Espriella, ambaye aliungwa mkono na rais wa Marekani Donald Trump, alipata takriban asilimia 49.6 ya kura, huku mgombea wa serikali kutoka mrengo wa kushoto Ivan Cepeda akipata takriban asilimia 48.7. Gustavo Petro hakugombea muhula mwingine kwa kuwa katiba ya Colombia haimruhusu rais kuhudumu kwa zaidi ya muhula mmoja.
Na mji mkuu wa Ukraine Kiev umeshambuliwa tena kwa makombora ya Urusi. Milipuko kadhaa imesikika mapema leo Jumatatu, huku mlipuko wa kwanza ukitokea kabla ya ving'ora vya tahadhari ya mashambulizi ya anga kuanza kulia, ukifuatilia na mlipuko mingine minne. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umesoma kwako na Phyllis Mwatee akiwa katika studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio shirika na katika tovuti ya bbcswahili.com. Ukiwa Tanzania unatupata kupitia Classic FM na Radio Kwizera. Kenya ni Musti FM na Mwanedu FM. Ukiwa pale Uganda ni Nyota FM na Pamoja FM. Ukiwa pale na bila shaka, na iwapo upo DRC tusikilize moja kwa moja kupitia Lizard Radio na Radio Muungano Beni. Aidha, matangazo haya yanasikika moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook na YouTube wa BBC Swahili. Asubuhi ya leo upo nami David Nkya, karibu. Jeshi la Marekani limefanya mashambulizi dhidi ya Iran likisema ni kulipiza hatua za Iran za kulenga tena meli za kibiashara katika mlango bahari wa Hormuz. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kwamba makombora hayo yamelenga maeneo ya karibu na Sirik na Bandar Abbas kwenye pwani ya kusini mwa nchi hiyo. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM imesema hatua za Iran ni ukiukaji wa wazi wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Kwa upande wa Iran pia imeyataja mashambulizi ya Marekani kuwa ni ukiukaji wa makubaliano hayo na kuonya kwamba itajibu kwa kuchukua hatua kali. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
Watu kadhaa wamejeruhiwa kutokana na vipande vya makombora, lakini hakuna kifo kilichoripotiwa. Awali, Marekani ilikuwa imeonya kwamba Iran ingekabiliwa na madhara kutokana na kile ilichokiita mashambulizi yasiyokubalika kabisa dhidi ya meli za kibiashara. Katika taarifa yake, CENTCOM imesema kwamba mashambulizi hayo yalifanywa kujibu hatua za Iran. Saa chache kabla ya mashambulizi hayo, wizara ya fedha ya Marekani ilifuta kibali kilichokuwa kimesitisha kwa muda vikwazo vya mafuta dhidi ya Iran. Kibali hicho kilikuwa kinaruhusu Iran kuuza mafuta ghafi na bidhaa nyingine za petroli ikiwa ni sehemu ya makubaliano yaliyofikiwa kati ya Marekani na Iran mwezi uliopita. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema kwamba hatua hiyo ni ukiukaji wa makubaliano hayo na inaonyesha imani mbaya, kutokuwa na msimamo na kutotegemewa kwa serikali ya Marekani. Wakati huo huo, Qatar na Saudi Arabia zimelaani mashambulizi dhidi ya meli za kibiashara zikisema kuwa meli ya kibiashara ya kila mmoja ya nchi hizo ilishambuliwa ilipokuwa Ikipita karibu na mlango wa bahari wa Hormuz na kuilaumu Iran. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Qatar, Majed Al Ansari, amesema nchi yake inaitaka Iran kuwajibika kikamilifu kwa shambulizi hilo lililolenga meli ya Al Rekayat ilipokuwa ikipita karibu na mlango wa bahari wa Hormuz. Kwa upande wake, wizara ya mambo ya nje ya Saudi Arabia imesema kwamba Iran ililenga meli yake ya mafuta Wadian ilipokuwa ikivuka eneo hilo. Hata hivyo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran, Ismail Baghaei, ameyataja madai ya Qatar kuwa yanakiuka kanuni ya ujirani mwema. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa Telegram, amesema meli za kibiashara zinazotumia njia ambazo hazijaratibiwa na Iran au zinazozima mfumo wa kufuatilia safari zao zinajiweka katika hatari ya kugongana na pia zinatatiza juhudi za Iran za kuhakikisha usafiri salama katika eneo la mlango bahari wa Hormuz. Hati ya makubaliano kati ya Marekani na Iran iliongeza muda wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya nchi hizo mbili. Makubaliano hayo yenye vipengele 14 yanaitaka Iran kutotengeneza silaha za nyuklia na pia yanaanzisha mfuko wa dola bilioni 300 za Marekani kwa ajili ya ujenzi upya na maendeleo ya uchumi wa Iran.
Ni Phyllis Mwatee. Kwingineko, seneti ya Nigeria imetaka kusitishwa mara moja kwa mpango wa kurekebisha na kuwaunganisha tena katika jamii waliokuwa wanachama wa kundi la Boko Haram. Wakati huo huo, imezitaka taasisi za usalama kuongeza juhudi za kuwakamata na kuwafikisha mahakamani magaidi na wahalifu wanaohusika na wimbi la mashambulizi nchini humo. Aidha, maseneta wamesema kuna ongezeko la visa vya utekaji nyara, kuwekwa kizuizini na mauaji ya wanajeshi walioko kazini na wastaafu. Zaidi na Florian Kaijage.
Sera ya Nigeria ya kuwarekebisha na kuwaunganisha upya wapiganaji wa zamani imebaki kuwa mojawapo ya mikakati yake tata ya kupambana na ugaidi. Seneti pia iliagiza kamati zake za usalama kuimarisha usimamizi wa mashirika ya usalama. Wabunge waliamua kwamba ujumbe utakutana na Rais Bola Tinubu kujadili mapengo ya kiusalama. Nigeria imeshuhudia ukosefu wa usalama unaozidi kuwa mbaya katika miaka ya hivi karibuni, huku vikosi vyake vya kijeshi vilivyo na nguvu nyingi vikiendelea kupambana na makundi mengi yenye silaha, ikiwa ni pamoja na Boko Haram na kundi lake lililojitenga la Islamic State West Africa Province ISWAP. Mwaka 2016 mamlaka za Nigeria zilianzisha mpango wa kuwaondoa wale wenye misimamo mikali, kuwarekebisha na kuwaunganisha tena wapiganaji wasio na hatari kubwa na waliohama kwa hiari kutoka kwenye makundi yenye msimamo mkali. Mwezi uliopita mamlaka huko Borno zilisema takriban wapiganaji 10,000 wa zamani wa Boko Haram wameunganishwa tena katika jamii. Hata hivyo, japo maafisa wanaona mpango huo kuwa njia ya amani ya kudumu, umeendelea kuleta mgawanyiko mkubwa na wasiwasi unabaki kuhusu usalama wa jamii na haki kwa waathirika. Wito wa Seneti pia unakuja wiki kadhaa baada ya Nigeria kutekeleza duru nyingine ya hukumu kubwa za ugaidi kama sehemu ya juhudi zinazoendelea za kuwashtaki washukiwa wa Boko Haram. Pia inafuatia ripoti ya hivi karibuni ya Sahara Reporters ikidai baadhi ya wanajeshi walipinga mipango ya kuwapeleka waasi wa zamani waliorekebishwa pamoja na wanajeshi wakati wa operesheni za kijeshi, wakitaja hofu ya hujuma na uvujaji wa mipango ya kijasusi. Lakini madai hayo hayajathibitishwa na vyanzo huru, na jeshi limepinga hadharani ripoti kama hizo kwamba watu hao wameajiriwa jeshini.
Nam ni taarifa yake Florian Kaijage. Lakini tukisalia katika nchi hiyo ya Nigeria, katika mji wa Jos, wanawake 10 Wakristo na Waislamu wameunda kikosi cha ulinzi wa jamii cha wanawake pekee, huku wakifanya doria za usiku katika maeneo hayo wakiwa na mijeledi, tochi na vitambulisho. Wanafanya kazi kwa zamu, wakizunguka mitaani ili kuzuia uhalifu, kukabiliana na biashara za dawa za kulevya na kwa jumla kushughulikia ongezeko la ukosefu wa usalama. Kwa miaka mingi eneo la Jos limekuwa kitovu cha mapigano ya kidini kati ya Wakristo na Waislamu yaliyosababisha vifo vya mamia ya watu. Taarifa hii inawasilishwa na Hamid Abubakari.
If I'm going out, I'll tell my children, if I don't come back, oh, if I come back, glory be to God.
Kila ninapotoka huwa ninawaambia watoto wangu, nisiporudi washukuru Mungu, nikirudi pia washukuru Mungu.
Kundi hili ni la kina mama pekee ambalo ni la kudumisha amani katika jimbo la Jos kaskazini mwa Nigeria. Huwa linashika doria katika kijiji chao kulinda jamii dhidi ya mashambulizi na kuzuia matukio ya jinai. Kina mama hawa hutekeleza majukumu yao kwa kutumia fimbo na tochi.
We women are the ones who are affected in anything bad that happens.
Sisi wanawake ndio tunaoathiriwa sana kwa kila jambo baya linalotokea. Wanaume zetu wanauawa, watoto wetu wanauawa.
We are affected because our husbands are killed and our children are killed.
Mwisho wa siku tunabaki bila watoto na tunakuwa wajane.
At the end of the day, we remain childless and widows.
Kundi hili la walinda usalama lina wanachama 10 ambao wote ni wanawake.
Taarifa za mashambulizi kutoka vijiji vingine zinatia hofu na hujui kitakachotokea unapotoka nje. Kinachoendelea kunipa motisha wa kuendelea kufanya hivi kila siku ni furaha ya kujua kwamba nikitoka nje na kurudi asubuhi inayofuata hakutakuwa na ripoti zozote mbaya.
Mwanzoni Aishatu alikuwa na hofu kubwa ya kujiunga na kundi hili.
Hairuhusiwi kwa mwanamke katika imani yangu ya dini kutoka nje na kufanya kazi ya aina hii. Niliangalia ukosefu wa usalama, nikaangalia mapambano ya wanajeshi wengine, nikajiuliza kama mwanamke naweza kufanya hivi?
Jimbo la Plateau nchini Nigeria limeshuhudia ghasia na vurugu za kidini na kikabila kwa miongo mingi. Asilimia 60 ya visa vya ghasia ambavyo vimeshuhudiwa nchini Nigeria Aprili mwaka huu 2026 vimekuwa dhidi ya raia na vimetokea katika jimbo la Plateau. Wanawake hawa wamesaidia kuzuia ghasia kuongezeka katika jamii yao.
Tunajua kwamba tumekuwa tukiishi kwa amani, lakini kuna siku amani ilitikisika hapa. Kwa msaada wa wanawake hawa na wengine wa ulinzi, walikusanyika na kusema hapana, hatutaki vurugu.
Baadhi ya wakazi wa vijiji vilivyoko katika jamii hii sasa wanahisi kuwa salama wakiwaona kina dada hawa wakishika doria.
Na mambo haya ya kina dada. Na sasa tunakwenda viwanjani na Florian Kaijage.
Asante sana David Nkya. Gregor Kobel ameibuka shujaa wa penati wa Uswizi alipookoa mkwaju wa penati wa Cucho Hernandez wa Colombia na kuisaidia nchi yake kutinga robo fainali ya kombe la dunia, na sasa itawakabili mabingwa watetezi Argentina. Kipa huyo alisukuma mpira.